Mtumishi wa Mungu Special Prophet, mbele yako niko na Martina kutoka Babati mjini.
Ndio.
Katika huduma yetu ya Jiwe la Haki ni mwaka uliobeba udongo wenye rutuba kwangu na kwetu. Dada huyu anasema amekuja kumshukuru Mungu kwa Mungu kujibu maombi yake katika mfungo awamu ya kwanza ya mwezi wa kwanza. Anasema alikuwa amefunga na katika yale maelekezo ya kufunga siku moja, baba ulikuwa hapa ukasema watu ambao hawajapata kazi waje hapa mbele tukiwa katika huo mfungo. Anasema akaja hapa mbele akiwa ameandika hitaji lake la kwamba anataka apate kazi serikalini.
Juzi tu hiyo.
Juzi.
Ehe.
Anasema ukamwombea, ukamwambia hivi, ninakutamkia neema ya kupata kazi mpaka huu mfungo uishe utapata kazi. Leo umekuja kuleta majibu, amepata kazi serikalini. Amekuja kumshukuru Mungu.
Ah, mpe Yesu makofi. Karibu.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu katika mwaka uliobeba udongo wenye rutuba kwangu. Ilikuwa ni ule mfungo wa siku 14. Katika hizo siku ya mfungo kuna siku baba aliita ambao wana uhitaji wa kazi. Mimi nilikuwa miongoni mwao. Aliniombea akaniambia nitakuombea neema ya kazi. Wakati nipo siku ya 12 ya mfungo, hiyo siku jina lilitoka, lakini kabla ya hiyo siku ilikuwa tarehe 13. Niliota nimefanya mtihani. Wakati nilipofanya mtihani matokeo yakarudi, nikawa nimepata maksi ya juu ambayo ni 89. Hiyo siku ya Ijumaa asubuhi nikawa nimetafutwa na wenzangu, nikaambiwa jina lako limetoka. Nilivyoangalia mtandaoni nikakuta jina langu limetoka na nimeajiriwa serikalini, ambalo lilikuwa miongoni mwa hitaji langu katika mfungo wa siku 14.
Umeajiriwa katika section gani?
Mimi ni muuguzi.
Wewe ni muuguzi.
Ndio.
Wow, mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Wengine ambao hamkutaka kufunga. Tukiwa tunatoa shuhuda zetu ukae utulia hapo. Ila neema ya Bwana itakubeba. Ila neema itafanyaje? Niliwaambia na waombea mimi nimefunga, wengine wale wavivu nimefunga kwa ajili yenu, ila muache uvivu. Na hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili siku 7 inakuja mwezi wa pili. Mbona hakupigi makofi kama utaki? Kwa unasafiri lini sasa?
Naenda Jumatatu kuripoti, lakini nitarudi kwanza tena huko.
Wow. Wow. Bwana akulinde, akufunike na kukuangazia nuru za uso wake, ukapate neema na kibali machoni pa wakubwa na machoni pa wadogo. Wote utakaohudumia neema ya Mungu ikutetee, ukawe nesi wa tofauti, ukawe muuguzi wa tofauti katika jina la Yesu. Amen. Akawe muuguzi mwenye upako.